Kwa majina naitwa John Seka, ni wakili mwandamizi na kiongozi wa jopo la mawakili wanaotetea chama cha ACT Wazalendo na ndugu Luhaga Joelson Mpina katika kesi ya kikatiba ya kupinga kuondolewa kwa ndugu Luhaga Joelson Mpina katika kinyang'anyiro cha urais. Kesi hii ni kesi ambayo imefunguliwa dhidi ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Sasa leo mahakama ilikuwa imetuita ili kuweza kupata mrejesho kama tumetekeleza amri zote za mahakama ilizokuwa imetoa. Kwa ufupi tu amri ambazo mahakama ilikuwa imetoa, moja ilikuwa ni kwamba shauri hili litaendeshwa kwa maandishi, na kwa kuendeshwa kwa maandishi kila upande, kwa maana ya upande wa serikali na upande wa waleta maombi, tulipewa siku mbili mbili za kubadilishana nyaraka. Kwa hiyo tutakuwa tunaandika nyaraka na kuzibadilishana kwenye mambo mawili. Moja, kesi ya msingi ya kupinga kuondolewa kwenye kinyang'anyiro cha urais, lakini pia na kesi na mapingamizi ya awali ambayo serikali ilikuwa imeweka kwamba Mahakama Kuu hii haina mamlaka ya kusikiliza shauri hili. Kwa hiyo tumetumia wiki nzima hii kufanya majumuisho kwa maandishi na pande zote mbili, kwa maana ya sisi na upande wa serikali, wote tuliweza kutimiza amri ya mahakama, na tumewaambia mahakama hii leo kwamba nyaraka zote sasa ziko mbele yao. Na mahakama imetuthibitishia kwamba imeziona nyaraka hizo na wamezisoma na wamejiridhisha kwamba hoja zilizoko zinajitosheleza wao kufanya uamuzi. Kwa hiyo mahakama imesema kwa kuwa hili ni shauri la dharura na kwa kutambua kwamba uchaguzi mkuu bado unaendelea na ina uwezekano mkubwa pengine Bwana Luhaga Joelson Mpina atarudishwa kwenye kinyang'anyiro. Kwa hiyo mahakama imesema itatoa hukumu ya shauri hili kuhusu je, Luhaga Joelson Mpina anarudishwa kwenye kinyang'anyiro cha urais au la, tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka wa huu 2025 saa 8 kamili mchana.
Ukweli ni kwamba na wagombea wetu kule tunaendelea kuwatia moyo waendelee katika kipindi hiki kigumu ambacho wagombea wengine wanamgombea wa urais, vyama vingine vyote unagombea udiwani na mgombea wako urais anafanya kampeni. Unagombea ubunge na mgombea wako urais anafanya kampeni. Lakini wagombea wa ACT Wazalendo wanagombea udiwani, wanagombea ubunge, mgombea wao wa urais hafanyi kampeni, mgombea wao wa makamu wa rais hafanyi kampeni. Kwa hiyo najua dhiki walio nayo, huo upweke walio nao katika kampeni zao. Lakini tuendelee kumuomba Mungu, na ni kweli kabisa, na sisi tunasikitika sana kwamba leo wenzetu wanaendelea kupanga ratiba za kampeni, lakini sisi tuko mahakamani tunaendelea na ratiba za kimahakama na ratiba za kimahakama, lakini wenzetu wanaendelea na kampeni. Lakini nini niseme tu, natamani sana kwamba hiki kifungo mahakama itufungulie ili tupeleke uongozi. Natamani kupeleka uongozi ambao ladha ya uongozi iliyopo katika hiki chama chetu, ladha ya uongozi tunayotamani kuipeleka haipo kwenye chama kingine chochote zaidi ya hiki chama chetu. Kwa hiyo wacha tuombe, tuendelee kuomba Mungu, na mahakama inavyoenda hatujui wanaamua nini, lakini natamani sana kwamba hiki kifungo nifunguliwe ili tuingie kwenye kampeni kuhakikisha kwamba tunaipigania taifa letu. Ili taifa letu linahitaji viongozi, linahitaji viongozi wa aina hii. Kwa hiyo ninayo shauku kubwa ya kwenda kule, na hapa ni hiki kifungo cha mahakama ambacho tunasubiri kikifunguliwa, basi tutaenda kwenye kampeni, na sisi tuko tayari, tulishajiandaa na tuko tayari muda wowote, hata kabla ya Ijumaa kama mahakama itabadilisha itasema itoe hukumu kabla ya hapo, sisi tuko tayari.
Kwanza tunaendelea kuwashukuru wanahabari na wengine wote ambao mmekuwa nasi, wanachama kutoka maeneo mbalimbali ambao wamekuwa wakitusindikiza na kuendelea kufuatilia kesi hii. Pili, tunaendelea kuwapongeza wagombea wetu kokote nchini, madiwani, wabunge ambao wameendelea kunadi sera za chama cha ACT Wazalendo na wameendelea kujiandaa kuomba kura, wameendelea kujiandaa kulinda kura na hatimaye kupata ushindi. Kwa hiyo tunawaambia kwamba tunajua kazi zinaendelea, Na tunaomba waendelee hivyo hivyo wakati tukisubiri maamuzi ya mahakama. Tuna imani kubwa na hoja zetu na tunaamini mgombea wetu ambaye ACT Wazalendo mkutano mkuu ulimchagua kwa kishindo kikubwa atatendewa haki na haki itaonekana imetendeka.